Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Niko na Baba Kijacho hapa na NAHREEL, mambo vipi?
Fresh fresh kama kawaida,
Kama kawa. Naona life linakubali mzee.
kidogo tunajitahidi kidogo.
Nimeona ume speak by experience sana kuhusiana na issue za online, yes, biashara za online. Kwa asilimia ngapi inakuingizia pesa ukiacha na shows?
Unajua inategemea tuna nyimbo. Kwa mfano Katika imeweza kunilipa vizuri sana, Kamatia imenilipa vizuri sana, Fela. Boom Play mwezi huu unaweza ukapata mpaka milioni, milioni 2. Maana wale wana mtindo wa kulipa kwa ndani ya miezi miwili miwili. Kwa hiyo inategemea na ile nyimbo tulivyoenda na hela ndio. Kwa hiyo sometimes inafika mpaka milioni 4 yuko inafika. Kwa hiyo inategemea tu na nyimbo ilivyoenda na wewe jinsi gani ulivyoipush. Yeah, lakini mimi nalipa vizuri tu.
Na ili uingize mtonyo mrefu kuna masharti yote ambayo unatakiwa uyafuate?
No. Just a good song is a good song. Unajua nyimbo nzuri inaendaga. Kwa hiyo nyimbo inavyoenda na mapato yake pia utapata hivyo hivyo, matunda yake utapata hivyo hivyo na jinsi ilivyoenda. So a song kama unaona nyimbo inafikisha milioni 10, 15, basi unajua huko kwenye digital platform pia online selling pia hivyo hivyo itakupa matunda hayo. Yeah.
Thing, tukikutoa kama producer, wewe pia ni msanii.
Kabisa.
Aside it ulikuwa pia unamiliki lebo yako, which I don't see kama unaendeleza hizi mbise.
Kabisa. Yes, record label ipo, lakini sasa hivi tu inadili na Navy Kenzo.
That's a problem sasa.
No, it's not a problem. Ni kwa sababu tu kwa muda tu tumekuwa Aika, unajua alipata mjamzito wa kwanza na Gold, sasa hivi alipata tena. Kwa hiyo tukasema tusifocus sana na wasanii. Unajua wasanii wanasumbua. Na sio kwamba hautakuja kupata msanii ambaye asumbui, ndio hivyo. Kwa hiyo tukasema tu tupunguze pressure kidogo, tu focus na Navy Kenzo, tutaendelea. Pale the industry kuna wasanii wengi wako niko nao ambao sijawatambulisha, wapya wako kama wanne wapya. Kwa hiyo ikifika wakati mambo yakitulia hivi nitawatambulisha ili niweze kuwafocusia na kuwapushia.
Kulikuwa kuna disappointment zozote za Wildad pamoja na nani Rosary?
Disappointment zipo, ndio maana tuko nao. Unajua mnapofanya biashara hii sasa hivi muziki umeshakuwa biashara. Mnapofanya biashara afu mnaona hailipi, sio vizuri mpotezeane muda na nini, ili bora kila mtu aende akajipushi vile anavyojua. Kwa hiyo disappointment zilikuwepo, lakini hizo zote ni changamoto kwa sababu sisi ni mara ya kwanza pia kuendesha wasanii, yani kuwa na record label. Kwa hiyo tumeichukua tu kama changamoto, no hard feeling, no personal issue nini. Tumejifunza mengi ili mbele tuweze kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Na kuna support zozote ambazo mnazifanya pia to make sure kwamba this time zile disappointments zisitokee?
Yes, kwa hiyo ndio maana sasa hivi tuna take time, our time ku prepare. Studio is there, the industry inafanya kazi kama kawaida, na wasanii kama nilivyokuambia wale wapo na waandaa kama wanne vizuri. Kwa hiyo tunaweka vitu vizuri ili isije katokea kile kitu kama mwanzo.
Investment za wasanii wengi inakuwaga ni kwenye manufacturing industries.
Yeah.
Nikashangaa sana kwa nini wewe umeamua kwenda kuinvest kwenye mpira.
Mpira una hela sana. Nadhani mashabiki, nadhani ndio kitu cha kwanza chenye mashabiki wengi sana duniani. Kwa Tanzania tunakuwa, lakini mpira una hela kweli kweli, si mchezo. Na watu wengi wanasema hela inaingia wapi? Mimi ninamiliki timu, lakini vile vile nina academy. Mimi ina maana nikisema academy namiliki watoto kuanzia under 13, under 15. Hizo zote ni timu tofauti. Under 17 ambao hivi sasa tunavyoongea wanacheza Guinness Ndondo Cup. Kwa hiyo nina under 20 pia ambao ni wakubwa kabisa. Kwa hiyo hiyo nawaandaa wachezaji sio tu kwa ajili ya kucheza ligi kuu au ligi za hapa, nawaandaa wachezaji pia kwa ajili ya kuwauza. Wanapofikia hatua fulani niweze kuwauza. Kuna wachezaji wanne ambao mwezi wa 7 nawapeleka Sweden kwa ajili ya trial. Kwa hiyo wanaenda kufanya trial, inshallah mmoja akitoka hivyo. Mpira ni kama kamari, yani ukati tamaa. Inalipa sometimes unaweza ukainvest na usipate kitu. But unabidi uwe mvumilivu, taratibu tu. One day, one player anaweza akarudisha expenses zote. Tumeona kina Mbwana Samatta leo hii wanauzwa almost 15 euro million, hiyo ni kama bilioni 35 ya Tanzania, mchezaji mmoja. Kwa hiyo ina maana pata mchezaji mmoja ana cover expenses zote ulizofanyaga. Kwa hiyo ni biashara fulani najaribu kuiona. You never know.
Na mpaka sasa hivi umesha invest kama milioni ngapi?
Hela nyingi. Wachezaji una invest hela nyingi, unanunulia Jezi, unanunulia vifaa, unanunulia vifaa nikisema njumu na nini, kuna vifaa vya makocha, mabipsi, manini, hela nyingi. Nimekuwa na timu kwa mwaka mmoja na mahitaji hayajawahi kuisha. Unawapa nauli kila siku. Wachezaji wanakuja karibia 40, unawapa nauli kila siku.
Yaani hapo kwa mahesabu madogo kama ni 2000 wana 80,000 kila siku.
Hela nyingi, hela nyingi sana. Kwa hiyo na pia na target kutafuta sponsor kwa sababu sitaweza mwenyewe. Hii nimeanza, lakini na plan ya kutafuta sponsor ili kuna vitu vingine wana cover. Sponsor anaweza kwambia utakava nauli, wewe utakava kitu fulani na hivi. Ndio maana unakuta timu nyingi haziwezi kuendeshwa bila kuwa na mdhamini. Kwa hiyo itafika wakati. Na vile vile tunacheza daraja la tatu. Tumefanikiwa kufika mpaka daraja la tatu, kwa hiyo tunacheza msimu huu tunaanza mechi ya kwanza nadhani Julai mwishoni.
Juzi nilikuwa na debate na wanangu kitaani, nikamwambia hivi, unajua NAHREEL sasa hivi ukisikiliza ngoma nyingi sio mtu ana produce sana ngoma za wenzake. Wakaniambia kuna uwezekano NAHREEL anapigisha mtonyo mrefu sana, wasanii wanakataa.
Hamna. Kusema kweli sawa na charge hela nyingi, lakini si kwamba hiyo ndio sababu. Sababu ni kwamba hata mimi kidogo nilipunguza, kwa sababu mara nyingi nilifocus sana na mambo ya mpira, kidogo nikawa napunguza ule muda wa studio, lakini na produce kila siku. Sina vigenzo, tuna album mpya iko tayari, lakini
Sasa hizi za kwako, tunaongelea zile za wasanii wenzio.
za wasanii wengine kwa kweli nimepunguza. Nimepunguza sana kwa sababu ya huo muda. Unajua unapofocus na kazi ya mtu sitaki kumharibia mtu mikazi. Kidogo nilifocus tu na mambo mengine kidogo ili baadaye nikija kupata muda niweze kuwa focus, lakini sio kwamba nimeacha. Itafika tu wakati nitasema jamani, let's do it, tufanye kama ya.
Let's tease about the album, umeniambia hapo kidogo.
Yeah, albamu hii nitakupa tu jina, itaenda kwa jina la Temperature, lakini hatujajua ni when na lini tutaitoa. Ina collaboration tayari.
Taja hapa.
Tumefanya kazi na King Promise kutoka Ghana, fanya kazi na Mr Eazi, fanya kazi na Six the Arthur, ni Mtanzania mwenzetu lakini yuko UK kama mnamjua. Tumefanya kazi na watu wengi, wengine sitaki kuwataja, kutoka West, kutoka Southern America, watu wanaoimba mziki wa Spanish sana. Tumefanya nao kazi vizuri, album iko vizuri na kuna nyingine nyimbo single. Tumefanya kazi pia na wasanii wa hapa hapa Bongo wengi tu, kwa hiyo mtazisikia. Tuna video ambazo ziko tayari, pengine tunaweza tukaachia hivi karibuni. Yeah.
Let's wind up na niliona kwenye Instagram yako pia ulishare na sisi kwamba you are about to be a father kwa mtoto wa pili na ni wa kiume.
Kabisa. Very true.
Jina lolote umechagua this time?
Yes, huyu mtoto ataitwa Jamaica.
Jamaica. First was Gold, this time ni Jamaica.
Jamaica.
Why Jamaica?
Watu wengi wanadhani ni nchi, lakini Jamaica ni muunganiko wa majina mawili, jina la mama yake Aika Jamila ambaye ni Jam na Aika mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ukiziunganisha inatengeneza Jamaica. Yeah.
Na kwenye speech pale ulisema uliamua kutwist kuanza kufanya mziki ambao unaufanya kuweka rasta pia because of kuona zile vibe ambayo ulikuta kwenye club. Lakini pia kuna uwezekano pia kuimba Kiingereza pia kumepunguzia mashabiki kibongobongo.
Yes. Very true. Nikikutanaga na wasanii mara nyingi sana nasema music ni is a one language, it's like football. Unajua sheria, kwa mfano mimi nataka niseme tu, kwa mfano sheria za FIFA. Zipo sheria tu za FIFA. Hamna kuna sheria ya Tanzania ya mpira, unaona is FIFA. FIFA represent all music, nadhani nao ni hivyo hivyo. Lakini English ni language ambayo inaeleweka na watu wengi. Kwa hiyo si vibaya sometime kuchanganya. Na mimi nawaambiaga watu wengi sana, unaweza katika nyimbo zako 10 ukasema nyimbo mbili hizi niweke kidogo ili nipate pia mashabiki. Kwa hiyo hiyo ni kitu kwa kweli inabidi tu emphasize sana. Hatuwezi kushindana na Kiingereza. Ni lugha ambayo inazungumzwa sehemu nyingi. Yeah.
Na kuna athara zozote ambazo umezipata hapo kwenye hii soko la bongo?
Hamna. Hizo tu ni challenge tu, changamoto. Mziki sometime unatoa, uendi, mwingine unatoa, unaenda. Changamoto za mziki ziko hivyo. Mimi nadhani hizo ni changamoto tu, sio kitu cha ajabu sana. Yeah.
Let's wind up na chochote ambacho unatamani kushare na sisi.
Mimi nashukuru kwanza mashabiki zetu wa Navy Kenzo, mashabiki ambao wana support the industry kiujumla na Navy Kenzo kuendelea kusupport. We have good stuff to come, big stuff to come. Stay tuned, endelea kusupport good music, endelea kusupport Navy Kenzo.
Done deal.
Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.